Karibu tena katika siku nyingine Morning Trumpet, na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi Morning Trumpet. Hapa studio tuna wageni wengine ambao tutazungumza nao kuhusiana na masuala ya bima, na ni muhimu sana unapozungumzia bima unazungumzia ulinzi na usalama wako binafsi katika mambo tofauti tofauti. CRDB Insurance Brokers, hawa ni wataalamu wa masuala ya bima ambayo ni kama kampuni inayoshirikiana na benki ya CRDB katika masuala ya bima, lakini sasa wameandaa shughuli maalumu kabisa inaitwa Bima Marathon. Hapa studio tunaye Arthur Alois Mosha, karibu sana, na pia ameambatana na Alice
Asante sana.
Mary.
Maris, karibu sana. Karibu. Na labda kwa ufupi sana nifahamishe taasisi unayotoka na namna inavyohusiana na CRDB Insurance Brokers, alafu Bwana Arthur atatueleza hii Bima Marathon kwa maana yake nini.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Mary Sangida, natoka katika kampuni inaitwa African Digital Banking Summit. Tunajihusisha na kuandaa mikutano ya kifedha. Kwa hiyo tumekuja hapa na mwenzangu Mr. Arthur kwa sababu tumeandaa.
Samahani kidogo, naambiwa sauti yako haisikiki vizuri, labda wataalamu watakuja labda nije kwako Arthur wakati wanarekebisha mipango hiyo. Arthur, tueleze kidogo kuhusiana na CRDB Insurance Brokers na hasa hii Bima Marathon maana yake nini?
Okay. Naitwa Arthur Alois Mosha ambaye ni meneja mkuu wa CRDB Insurance Broker ambaye ni kampuni tanzu ya CRDB Bank PLC. Sisi tunajihusisha na utoaji wa shughuli zote za bima kupitia matawi yote ya CRDB Bank PLC. Sasa tunakujaje kwenye hii Bima Marathon? Sisi kama wadau wakubwa katika shughuli zote za kibima tumewiwa kwamba katika hii mkutano wa bima, basi siku ya Jumamosi ambayo itakuwa na hiyo Bima Marathon, tukasema kwamba tuweze kudhamini hizo mbio. Lengo kubwa ni kuwafikia Watanzania, kuwajulisha Watanzania kwamba bwana, bima ndio kila kitu. Waweze kujua kwamba kuna mlinzi mkubwa zaidi ya walinzi ambao tunawafahamu kwa ajili ya mali zetu ambaye anaitwa ni bima.
Bima.
Yes. Kwa lengo kubwa lililotusukuma sisi ni kwamba tuweze kuwajulisha Watanzania kwamba kweli kuna bima. Lakini vile vile kuwajulisha Watanzania vile vile kwamba CRDB Insurance Broker kupitia CRDB Bank PLC wanatoa huduma za bima. Ni watu wengi wanasema kwamba tunashindwa kupata bima kwa sababu ni mbali, ofisi za bima ni mbali au hatujui zinapatikana wapi, lakini tunataka tuwafahamishe umma kwamba CRDB Insurance Broker ipo kwa ajili yao na inatoa huduma mbalimbali za bima. Pamoja, kwa mfano naweza kukutajia bima za afya, bima za maisha na bima za mali mbalimbali.
Okay. Kwa hiyo marathon yenyewe itakavyofanyika, najaribu kuangalia hiyo modality mlioitengeneza itakavyo reflect bima yenyewe ambayo tumeita Bima Marathon.
Reflection ya marathon na bima ni kwamba tunachokiongelea sisi sana sana kuangalia katika shughuli zetu za kibima, kukusanyisha wadau. Wadau ni kwamba bima iko hapa, wadau wako pembeni. Sasa tunawaletaje pamoja? Sasa katika kuwaleta pamoja ni kupitia hii marathon. Tunatarajia kuwa na washiriki zaidi almost 2000. Sasa watu 2000 ni wengi. Ukija kuangalia ni wangapi wanaofahamu bima, utakuta ni wachache sana. Sasa kukutana na wadau 2000 na siku yenyewe hizi siku mbili tarehe 29 na 30 kutakuwa kuna maonyesho pale Mlimani City. Kwa hiyo tutawaleta wote kwa pamoja tukiwa sisi kama watoaji wa huduma za bima, msimamizi wetu mkuu wa bima atakuwepo na wadau mbalimbali. Tukikutana kwa pamoja basi tutaweza kuongea mambo mengi yanayohusiana na bima, kutoa elimu kuhusiana na mambo ya bima. Then tunatumaini kwamba tutaweza kukifikia kile kitu ambacho tunakitarajia kwamba watu waweze kuelewa umuhimu wa bima. Yeah.
Marathon yenyewe itaanzia wapi, itakwenda mpaka wapi, ushiriki unakuwa vipi?
Okay. Marathoni itaanzia Mlimani City kuanzia saa 12:30 asubuhi. Kuna Kategori tatu. Ipo ya kwanza ambayo ni kilomita 4 kwa ajili ya watoto. Itaanzia Mlimani City, itaenda mpaka roundabout ya Mwenge, basi watamalizia Mlimani City. Hao ni watoto wa shule. Alafu vile vile kutakuwa na mbio za kilomita 10 itaanzia Mlimani City, zitaenda mpaka Mwenge, watageuzia pale Lugalo, watarudi Mlimani City, zitakuwa zimeishia hapo. Lakini zipo mbio za kilomita 21. Wao watakimbia wenye uwezo, watakimbia kuanzia Mlimani City, wataenda Mwenge, wataenda mpaka Tankibovu, watazunguka kupitia Kawe, watakuja kwenye njia ya karibu na nyumbani kwa Mzee Mwinyi au kwa Mzee Nyerere, watarudi mpaka Coca-Cola, watarudi Mwenge, basi ndio hizo zitamalizikia Mlimani City.
Na ni nani anayeshiriki?
Washiriki ni watu wote wenye afya ambao wana uwezo wa kukimbia, lakini hata wale ambao wanaweza kusema bwana, mimi ninaweza nikatembea hizo kilomita zote, basi tunawakaribisha. Lakini dirisha liko wazi kwa ambao wanapenda kukimbia, na tunatarajia angalau washiriki 2000.
Washiriki 2000, si watu wachache.
Wazee, vijana wa kila rika. Kuna za watoto, hizo ni special kwa ajili ya watoto ambazo ni kilomita 5. Hatutarajii mtu mzima kijana aende na zile kilomita 5 kwa ajili ya watoto. Nategemea hao wengine waanzie kilomita 10 na 21.
Naam, nirudi kwako. Nafikiri sasa tunaweza tukakusikia vizuri. Mwanzoni tulipata shida kukusikia.
Sawa.
Ulikuwa unazungumzia taasisi yako na namna inavyoshiriki kwenye Bima Marathon.
Okay, sawa. Hapo awali nilisema naitwa Mary Saldada. Mimi nimetoka Africa Digital Banking Summit. Tumeambatana na mtu wa CRDB ambaye kwa pamoja tunafanya kitu kinachoitwa CRDB Bima Marathon. CRDB Bima Marathon kama alivyoelezea mwenzangu hapo awali kwamba lengo lake kuu ni kuwakusanya watu kwa pamoja, wadau wanaotoa bima za huduma za kibima, pia na wale wanaotumia bima za hizo huduma ambazo wanatoa. Kwa hiyo ile Bima Marathon ni sehemu ambayo tunakutanisha wote kwa pamoja, mtumiaji na anayetoa huduma.
Anayetoa huduma.
Kwa hiyo pale wote wataweza kukutana na sio tu kuhudumiana, pia kushirikiana katika kukimbia, kuinteract mmoja na mwenzake. Yes.
Sasa tukishakimbia, tukishamaliza kukimbia, so what?
Okay, baada ya kukimbia mbio zitaanza asubuhi saa 12 kwa kilomita 21 na kwa kilomita 10 zitaanza saa 1 kasoro. Kwa hiyo baada ya kukimbia tunategemea mbio za kilomita 21 kuisha baada ya masaa 3 na mbio za kilomita 10 kuisha baada ya masaa 2. Kwa hiyo takriban hadi saa 6 mbio zote zitakuwa zimeshaisha. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kutakuwa kuna huduma zingine kama Miss Arthur alivyoelezea, kutakuwa kuna onyesho, wale makampuni ya kibima yatakuwa pale, anaweka bidhaa zake, anaweka huduma zake. Kutakuwa kuna wataalamu wanaelezea bima maisha ni nini, inafanya nini, ina umuhimu gani kwa mtu hasa katika jamii pia. Kwa hiyo baada ya kukimbia, wakati watu tunasubiria kutangaza washindi wa siku, pale watu watakuwa wanaendelea kufanya maonyesho watu wa bima ya huduma za afya.
Ya huduma zao.
Ndio.
Washindi mmewaandalia nini? Aha, nibaki kwako.
Washindi wetu wa katika mbio, kuna zawadi zimeandaliwa. Kwa hiyo zawadi kubwa kwanza, baada ya kukimbia, kila mshiriki aliyeshiriki mbio atapata medali. Baada ya hapo, washindi wale katika kilomita 21, washindi 10 watapata zawadi, ambapo mshindi wa kwanza atapata fedha taslim na huduma ya bima pia. Atapata bima ya maisha, package ya bima ya maisha, na atapata pia milioni 1 kama zawadi ya fedha taslim. Pia atapata na vifaa vingine vya michezo kwa sababu kama t-shirt, jerseys za kukimbia. Alafu mshindi wa pili atapata 700,000 na huduma za bima pia, kwa sababu lengo ni kumwambia mtu kuna umuhimu wa bima, utumie bima, then tunampa na zawadi ambayo itamnufaisha yeye kama mtu katika usalama wake wa maisha.
Kwa hiyo mshindi wa pili atapata 700,000, mshindi wa tatu atapata 500,000 na washindi wote waliobaki watapata 100,000 mpaka mtu wa 10. Kwa kilomita 10 mshindi wa kwanza atapata, mshindi wa kwanza hadi wa tano watapata gift voucher ambazo zitakuwa na zawadi mbalimbali na za kiasi mbalimbali kutokana na rank yao kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa tano.
Okay.
Yes.
Sawa, Bwana Arthur, Bima Marathon ni mara ya kwanza inafanyika, sio?
Hii inafanyika mara ya kwanza.
Na kwa nini mmekuja na approach ya Bima Marathon na si kitu kingine?
Huku nyuma tulikuwa nafanya, walikuwa wanaandaa, walikuwa na maonyesho peke yake. Hayo yalikuwa yanafanyika ndani peke yake. Lakini wakati huu tukasema sasa tutoke nje. Maana ukija kuangalia, ukijifungia ndani wewe na bidhaa zako, inawezekana mtumiaji yuko nje. Sasa unamfikiaje? Ni kama leo unaanzisha duka afu unaliweka ndani unategemea wateja waje. Lazima wapelekee nje wateja. Kwa hiyo ndio maana tukasema sasa hivi tufanye marathon, tutoke nje. Tukizunguka kwenye mitaa tukatangaza bima, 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 bima. Maana hizo njia zote nilizokuelezea zote zitakuwa zimepambwa mabango mbalimbali yanayohamasisha mambo ya bima. Kwa hiyo tukiwafikia huko nje, then ule uelewa wa mambo ya bima kwamba bima ni nini, then utakuwa umefika kwa watu wengi. Tofauti kama tungejifungia ndani tukaongea mambo ya bima. Na inawezekana kusema watu wa bima mje pale Mlimani City kwa ajili ya kuongelea mambo ya bima, inawezekana wakaja wauzaji peke yake. Wale wanunuzi au wahitaji wa bima wako kwenye shughuli mbalimbali huko nje. Sasa tunawafikiaje? Kwa hiyo ili tuwafikie inabidi tutoke nje. Kwa hiyo leo hiyo siku ya Jumamosi, na tumechagua siku ya Jumamosi kwa sababu wengi inawezekana wako kwenye mapumziko. Kwa hiyo tukasema kwamba tuwatembelee kwenye mitaa huko. Wale wakimbiaji mabango yatakapokuwa yanapita wataona, oh, I see, kuna mambo ya bima. Hata inawezekana hata kwenye foleni, hatutarajii kwamba foleni zitakuwa kubwa sana, lakini wakiona mtu anakimbia anapita pale ameandikwa bima au CRDB Bima Marathon, atajua okay, kuna ujumbe ataupata kwamba I see, kuna bima ambayo ni mlinzi au ni naweza kafanya kwamba niwe na bima kwa ajili ya kujilinda mimi mwenyewe. Na kubwa vile vile kutangaza kampuni. Leo hii ni wachache sana ambao wanajua kwamba CRDB wanatoa bima.
Bima.
Kwa hiyo tukipeleka huo ujumbe kwa watu, kwa hiyo okay, popote pale nilipo, kwa sababu ukiangalia CRDB ina matawi mengi nchi nzima.
Na wengi wameifahamu kama benki tu.
Wengi wanaifahamu kama benki. Sasa leo tunataka tuwajulishe kwamba Watanzania kwamba CRDB benki haitoi huduma za kibenki peke yake. Vile vile kuna huduma za bima. Watu waingie, wakiingia mle ndani kwenye matawi ya benki wasiulizie mikopo peke yake. Wasije kuweka hela peke yake, basi waulizie na bima. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweza kuwafikishia Watanzania kwamba jamani, karibuni CRDB benki, karibuni CRDB Insurance Broker, muweze mkajipatia huduma za bima.
Naam, shughuli yenyewe ni lini marathon? Tukumbushe?
Marathon ni Jumamosi hii ya wiki inayoanza tarehe 30 March.
Jumamosi.
Yes.
Na ili nishiriki natakiwa nifanye nini?
Okay. Ili ushiriki tuna njia mbili kubwa. Njia ya kwanza tunafanya usajili kwa njia ya mtandao au online registration. Hiyo ndio njia ya kwanza. Kwa nini tumesema online? Kwa sababu unakuta mtu mwingine anatoka Kenya, mwingine anakuwa yuko Mwanza, mwingine Moshi. Kwa hiyo tukifanya online, mtu yoyote anaweza kufanya kokote alipo. Njia ya pili tunafanya kwa kituo cha usajili ambacho kiko Mlimani City pale mlango opposite na mlango wa KFC, ambapo watu ambao katika eneo hilo wafike kiurahisi, na hata wale ambao hawawezi kuwa na zile nyenzo kama simu, kama laptop au kitu ambacho kumfanya aweze kufanya online registration, anakuja pale katika kituo cha usajili na kusajiliwa. Kwa hiyo malipo yote yanafanyika kwenye mtandao wa simu, M-Pesa, Tigo Pesa, yoyote, na kwa kutumia Masterpass. Baada hapo unaenda kama unavyolipa bidhaa ya kawaida. Baada hapo utaweza kujisajili, kulipia usajili wako na taarifa zako zinajazwa katika system yetu.
Kwa hili ni usajili una kiingilio, sio?
Yes, una kiingilio. Kila mshiriki anatakiwa analipa kiasi cha 15,000 ya Kitanzania. Yes.
Shilingi 15,000. Na atapata nini baada ya kulipa hiyo fedha? Anakuja na jezi zake?
Hapana. Akishalipa 15,000, sisi kama waandaji tutampa t-shirt ya kukimbilia, kwa sababu lazima uvae t-shirt ya kukimbia. Tutampa t-shirt ya kukimbia, pia tutampa na namba ya ukimbiaji. Na pia baada ya kukimbia, kwamba kuweka kumbukumbu siku fulani, mwaka fulani nilishiriki kitu fulani, tutampa medali ambayo itamuonyesha kwamba amefuzu au kushiriki mbio zetu. Yes, no.
Kuna kushiriki na kufuzu.
Unaweza ukashiriki usimalize mbio.
Kwa hiyo si kila atakayeshiriki atapata medali.
No, wote watapata.
Wote, kila aliyeshiriki, hata kama hakumaliza mbio.
Wote. Kila aliyeshiriki tutampa kwa sababu amejaribu. Ni bora kuliko aliyekaa nyumbani.
Okay. Okay. Hata ujumbe wako ni nini mwisho tunapomalizia mazungumzo yetu?
Ujumbe wangu kwa watazamaji na Watanzania kwa ujumla kwamba tuchukue tukio hili kama tukio muhimu sana kwa nchi yetu, kwa sababu tunawaletea Watanzania elimu ya bima kupitia hii marathon, lakini kupitia na maonyesho yenyewe. Ni watu wengi wanavyojiuliza kwamba ni kweli bima ina msaada kwetu. Ni watu wengi wanaofikiri kwamba bima ni bei ghali, lakini mimi nawahakikishia Watanzania kwamba bima sio bei ghali. Ukiangalia mali ambazo tunazitafuta, tunatumia jasho kubwa sana, zingine tunakopa, tunafanya vitu ambavyo siwezi kuvitaja, lakini watu wanahangaika kupata mali. Lakini je, ni nani anayezilinda hizi mali? Unaweza ukajiuliza kwamba leo hii naweza nikawa na mlinzi, ninaweza nikawa na mbwa, naweza nikawa na ulinzi wote, hata mpaka na ule security, ile fence ya umeme. Lakini majanga huwa hayaangalii hayo yote. Unaweza kuangalia janga la moto linaweza likaja tu wap likamaliza nyumba. Mafuriko yapo yanabeba nyumba zetu. Je, ni nani ambaye anaweza kutuhakikishia kwamba baada haya majanga yote mimi nitakuwa salama? Leo hii mimi na wewe tuna watoto, hatujui kesho na kesho kutwa. Nikiondoka mimi au wewe, watoto wanabaki vipi? Elimu yao nani atakaoangalia? Afya yao nani atakaoangalia? Mimi na wewe tuna ndugu ambao wanatutegemea. Akiugua leo utapigiwa simu, bwana fulani anaumwa, ndugu baba anaumwa, tunaomba hela tumpeleke hospitalini. Lakini wengi tunasema vyuma vimekaza. Sasa vyuma vinapokaza, bima ndio mkombozi. Zile hela ambazo leo ningetoa mfukoni nipeleke kumpeleka mtu hospitalini, ni bora nikamkatia bima. Leo hii ninavyoongea na wewe, kuna bima ya afya ya mpaka shilingi 86,000. Sasa ukienda hospitalini leo, bahati mbaya huduma za hospitalini hazipungui bei, kila siku zinaongezeka. Lakini nani anayetusaidia sisi hela zetu mifukoni? Watu wengi wanasema hela zinapungua mfukoni. Sasa je, huo mwanya nani anaujazia? Anahakikisha maisha yanaenda vizuri. Sasa Watanzania tuwe na mwamko wa kutumia bima. Bima ni msaada mkubwa katika maisha ya Watanzania. Ni watu kwamba hawajui, lakini naomba nichukue nafasi hii kuwajulisha kwamba watu wawe na mwamko wa kukata bima kwa mali zao wenyewe, afya zao wenyewe na mali mbalimbali. Ukija kuangalia, hata bahati nzuri kupitia CRDB Insurance Broker tuna bima mbalimbali hizo naweza kuambia mimi. Hiyo bima ya afya ya shilingi 86,000 unaweza ukaipata. Bima kwa elimu ya watoto zinapatikana humo ndani. Bima kwa ajili ya nyumba. Kwa mfano mimi nakutolea mfano. Watu wengi wanakata bima kwenye magari yao kwa sababu ni lazima. Leo hii serikali ingesema ondoe bima kwenye magari, watu wasingekata. Lakini uangalia nyumba, watu wanasema ni bei ghali. Nyumba milioni 100. Milioni 100. Kwa gharama za bima ambazo ziko sokoni ni shilingi 150,000. Milioni 100 kwa mwaka mzima.
Anakuwa covered kwa mwaka mzima.
Hebu niambie, unalala usingizi mororo kwamba nyumba yangu hata ukisafiri, hata mvua inyeshe ya mawe, unajua Kwa kweli ninachotakiwa kusevu, kuokoa ni roho yangu na roho ya familia, lakini mali zile ambazo nimeziweka bima itanilipa.
Za kwa coverage.
Bima inakupa amani. Yaani ukiwa na bima unakuwa na amani. Kuna mtu mmoja alipata tu ajali, alichofanya nipigie simu, hivi kweli nimekatia comprehensive ile bima kubwa au bima ndogo? Nikamwambia umekatia bima kubwa. Akasema asante Mungu. Kwa sababu anajua yuko salama, chochote gari lake litarudishwa ile sehemu aliyokuwa kabla ya nani.
Yuko salama.
Kwa hiyo niombe Watanzania waweze kutumia bima katika shughuli zao zote. Na siku hiyo tarehe 29 na 30 waje kwa wingi Mlimani City tuweze kuongea kuhusu mambo ya bima. Waje CRDB, hata wale ambao watashindwa kuja Dar es Salaam kwenye hayo maonyesho, basi watembelee matawi yote ya CRDB waweze kujipatia huduma za bima.
Nakushukuru. Labda tumalizie hili registration online.
Ndio, ndio.
Nafanyaje ili niweze kufanya registration? Maana sikusikia kutaja link au
Okay. Jinsi ya kufanya usajili wa online. Kwanza kabisa unaenda kwenye website yetu. Baada ya kulipia kwenye mtandao wote wa kijamii, mtandao wote wa simu niliosema hapo awali. Ukishamaliza kulipia utarudishiwa message. Mtandao wa simu husika uliotumia utakurudishia message kwamba umefanikiwa kulipia katika Bima Marathon. Then after hapo utapata message ya Masterpass pia kwamba utatumiwa na ile namba yako ya receipt, ile reference namba yako. Alafu ile namba yako ya receipt ndo unaenda kujaza kwenye website yetu ambayo ni www.bimamarathon.com. Baada ya hapo unaenda sehemu ya kuregister au kujisajili, unaingia unajaza taarifa zako zote, majina yako mawili, kilomita zako unazokimbia na namba yako ya receipt uliorudishiwa.
Na mpaka sasa watu wameshajitokeza kusajili
Yes, mpaka sasa hapa ninapoongea tuna watu 1700 washajisajili, 1700,
1700 na matarajio ni kupata 2000.
2000.
Kwa hiyo walau tumeshavuka kiwango.
Walau tumesogea na bado watu wanaendelea kujisajili.
Okay.
Hapa ninavyoongea usajili unaendelea. Yes.
Nakushukuruni sana kwa kushiriki nasi na bila shaka watafika zaidi ya watu 2000, sio?
Kabisa.
Nakushukuruni sana. Bima Marathon ni Jumamosi, sio?
Ndio.
Ndio.
Kuanzia pale Mlimani City, lakini kubwa zaidi pamoja na kwamba ni swala la kiafya, lakini pia ni wakati mwafaka wa kufahamu kuhusiana na product au bidhaa za bima kwa faida ya mali na maisha kwa ujumla. Bima ni muhimu sana. Asante kwa kuwa nasi Morning Trumpet.